Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, karibu tena sehemu ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani. Ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports, ambao kwa hivi sasa zipo tetesi kwamba Simba wapo kwenye mchakato wa kuinasa saini ya mshambuliaji hatari kutokea pale DR Congo ambaye pia amewahi kuchezea Young Africans ya Tanzania, mwite Fiston Kalala, ambaye kwa hivi sasa anaendelea kupiga kabumbu lake pale Pyramids. Sasa tetesi zinaeleza kwamba Simba Sports viongozi wao tayari wameshaanza kufanya mawasiliano na klabu ya Pyramids, lakini vile vile kufanya mawasiliano na upande wa management ya Fiston Kalala Mayele kuona namna gani ambavyo wanaweza kuipata saini yake na huduma yake ndani ya Simba Sports Club. Sasa kabla sija kujuza mengi zaidi, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwa kuleta someka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuzipata ripoti zetu zote saa 24 siku 7 za wiki. Sasa kwa hivi sasa Fiston Kalala Mayele bado ana mkataba na Pyramids, lakini kwa tetesi nilizozipata ni kwamba viongozi wa Simba Sports wameeleza kwamba wapo tayari kuweza kumpata Fiston Kalala Mayele aidha kwa kumnunua kutoka ndani ya klabu ya Pyramids au waweze kumtoa kwa mkopo, imradi tu waweze kuipata huduma ya Fiston Kalala Mayele. Simba wanamtaka Mayele, lengo tu likiwa ni kuja kuimarisha eneo lao la ushambuliaji ambalo kwa hivi sasa imeonekana kwamba kumekuwa na changamoto pindi wanapokuwa wanashiriki kwenye michuano ya kimataifa, lakini vile vile kuchelewa kwa wachezaji waliowasajili kufanya deliverance kwa maana ya Fred Michael pamoja na Jobe. Angalau Fred hivi sasa yeye anakiwasha, lakini kwa upande wa Jobe imeonekana kwamba ni changamoto. Kwa hiyo Simba wanaona kwamba wanahitaji kuongeza safu ya ushambuliaji ili waweze kuimarika zaidi. Lakini vile vile Simba Sports wanahusishwa kuinasa saini ya Prince Dube kutokea pale Azam FC, lengo likiwa ni lile lile la kuhakikisha kwamba eneo lao la ushambuliaji linakuwa imara zaidi na wao waweze kupata nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa ambayo wanategemea kwamba msimu ujao wanaweza wakashiriki kama watamaliza vyema kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Sasa mtazamaji, wewe unaweza ukaniambia kwamba je, unaona kuna ulazima kwa Simba Sports kumleta Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi chao kwa hivi sasa, au waendelee kupambana na kina Fred Michael, Jobe na wachezaji wengine ambao kwa hivi sasa wanaonekana kwamba wanafanya vizuri ndani ya Simba? Niandikie ujumbe wako kwenye eneo la kutolea maoni hapo na mimi nitausoma, alafu pia usiache kuniambia upo eneo gani, kama ni Tanzania, Kenya, upo zako South Africa, na popote pale ulipo mambo yatakwenda vizuri zaidi.